الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعاني ضيق
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
لكن لنا فيه ظن لا.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi alfursati alazima, kutupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fursa kubwa, na sisi Mwenyezi Mungu tuingize katika maduati, katika kulingania ndugu zetu Waislamu, nako ni kuleta moja moja insha Allahu Taala mpaka tena tutakapokukoma kuzisoma wasaya ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama, wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika umati zake. Leo tutaingia katika wasaya ar-Rasul fi tijara, katika biashara. Biashara ndugu zanguni, biashara ukienda kwa ulamai, mtu yoyote Muislamu akitaka kufanya biashara, kwanza nenda ukasome, usomee ule biashara, sababu kuna katika biashara mzuri na kuna katika biashara ambao kwamba ni mbaya. Na kuna wengine katika Waislamu Mwenyezi Mungu amewaumba ni maumbile wao wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika biashara. Na biashara ndio mlezi mkubwa wa wanadamu sote katika ulimwengu. Wote wakubwa wakubwa wana biashara zao na wadogo wadogo wana biashara zao. Ni katika nguzo za binadamu katika kufanya biashara. Naam, madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema nini katika wenye kufanya biashara? Qala sallallahu alayhi wasallam, at-tajiru al-aminu ma'al kiramil barara. Allahu akbar, yawm al-qiyama. Allahu akbar. Mwenye kufanya biashara akawa ni al-amin, hana khiana katika biashara zake, hana urongo katika biashara yake, hana dhulma katika biashara yake. Angalia wewe ufanya biashara, ni tumbo lako, ni dunia yako, ni furaha yako, ni maisha yako. Lakini ule ambao kwamba mfanyaji biashara ambao kwamba yeye atafanya atakuwa ni mwaminifu, basi ma'al kiramil barara, atakuwa na wale malaika. Alkiramul barara ni wale malaika ambao kwamba watakuwa wahi wakawaletea mitume. Wewe siku hiyo utakuwa na wao. Fakhri ngapi hiyo? Lakini bisharti hakuna udangamanifu ndani, hakuna dhulma ndani, hakuna khiana ndani. Wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kujisaidia wewe na ahli yako na watu wako nyumbani. Wenye biashara, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia at-tajiru saduqu al-aminu ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Allahu akbar. Ule mwenye kufanya biashara, tijara, ule ambao kwamba mwenye kufanya biashara yaum al-qiyama atakuwa na mitume, atafufuliwa na siddiqina wa kweli, atafufuliwa na mashahidi. Lakini bisharti uyapuke yale ambayo kwamba yaloharimishwa katika biashara. Katika biashara yatakiwa mtu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima atakuja mtoto mdogo, pengine amekupa pesa kubwa, umrudishie kidogo, au amekupa pesa kubwa kisha umwambie mimi wewe hukunipa. Ndio ile lokotoa nyumbani kusema urongo, ndio ile lokotoa nyumbani kudhulumu watu. Basi Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi wenye kufanya biashara weni wa kweli. Maanake mara nyingi watu hudhulumu watu, hasa ule mtu akionekana hamo hamo, si hamo hamo, zile pesa zake, hata kama hamo hamo si nafsi yake. Kwa nini wewe unataka kujitia hamo na yeye umo ule mtu? Wenye kufanya biashara, Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayul kasbi atyab, kitumo gani ambacho kwamba ni kizuri? Qala amalu rajul biyadihi, ni mtu kufanya kazi kwa mkono wake, akala kitu kwa jasho lake, kwa miguu yake, kwa fikra zake, akasumbuka. Ndio kuna hadithi nyingine, man bata kalan min amali yadihi bata maghfuran lahu, mwenye kulala amechoka kufanya kazi kwa mikono yake na fikra yake na mwili wake, amelala ilhali amechoka kwa kufanya kazi, mtulehe hulala naye amesamehewa. Wenye kufanya biashara lazima muepuke ghushi. Ghushi ni udangamanifu katika biashara. Ghushi ni kutangamanisha kitu kizuri kwa kibaya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man ghasha falaysa minni, mwenye kufanya ghushi si katika mimi, au laisa minna pia imekuja katika hadithi. Ghushi ni udangamanifu. Kitu kile kile wewe jua ni kibaya, wamuuzia mtu kitu kile kile sio hakikutengezwa pale mahala patakikanapo, wewe umwambie kitu hiki kimetengezwa huko. Ghush. Ndio yasemekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliingia dukani akakuta mathalan ni mtama, ni mahindi, ni ngano. Katika ilhamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono, akitia mkono juu, iwe ni mtama, ni ngano, ni kavu, kule chini ni maji maji. Na ilhamu, mimi na wewe hatuwezi hayo. Kama ilhamu Mwenyezi Mungu, hebu tia mkono hapo. Akitia mkono kule chini ni maji maji, akamwambia mbona unafanya namna hii? Ya Rasulullah, tupate. Hiyo sahaba tupate. Akamwambia la, laysa minna, mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Hiyo ndio ghushi. Basi si kitambara, si chakula, si maadini hizi. Mfahamishe mtu kweli. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama ampenda albayiani, wale wenye kuuliza, wenye kuuziana wako katika sawa maadamu hawajafarikiana pale, lakini watumie kweli katika mambo kama hayo. Ndio khiana, ndugu zanguni, haitakiwi hasa katika biashara, na utakosa baraka. Wewe utaona umepata, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biashara yako ile ile itafeli. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha la yahdi kaida alkhainina, Mwenyezi Mungu hawaongozi wenye zitimbi, wenye kuhini watu. Kwa nini kuhini watu? Wewe umefungua biashara yako ya halali, biashara yako inaweza kukutia peponi wewe, lakini na biashara yako inaweza kukutia motoni. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, wewe wamdhulumu mtu kwa kitu kidogo, yawm alqiyama huko utakwenda kupata taabu. Jaribuni katika biashara, zende kwa ucha Mungu, kwa ukweli na kwa uaminifu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, almakru walkhadi'atu fi nari, zitimbi na udanganyifu za kwenda motoni. Uza kitu cha kisawasawa, kitu cha Kenya. Mfano wamuuzia mtu, mwambie kweli, hii ni imetengenezwa Kenya, hii ni bwana imetengenezwa nje, hii ni imetengenezwa hapa, lakini mimi nitakupa kwa bei kadhaa. Lakini wamdanganya mtu kwa kitu ambacho kwamba hakikufanywa pale, kimefanywa mahala pangine. Basi namna hiyo hiyo ndio biashara. Mara nyingine watu wakaona wamefaulu, lakini mwisho wafeli. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanya ndugu zetu katika biashara zao wamwogope Mwenyezi Mungu, wasiwe na khiana, wasiwe na makri, wasiwe na udangamanifu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.